Na sasa katika sekta ya elimu ambapo serikali haidhamirii kuongeza kiasi cha pesa zilizotengewa shule ambacho kwa sasa ni asilimia 25.9 ya bajeti ya kitaifa. Waziri wa elimu Profesa George Magoha ametoa wito kwa kutumiwa vyema fedha hizo kutokana na upungufu wa bajeti hadi serikali mpya itakapoingia uongozini.
Ndio hawa warembo
Waziri wa elimu Profesa George Magoha alikuwa katika kaunti ya Kisii kuzindua awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa ya mtaala wa umilisi yani CBC katika shule ya upili ya Mseto ya Senior Chief Musa Nyandusi iliyoko wadi ya Kegati eneo la Kisii ya Kati.
My instructions are very clear from His Excellency the President are very clear that we ensure that there is prudent use of the money that we are given.
Profesa Magoha aliwahimiza wakandarasi wanaojenga madarasa ya CBC katika eneo hilo kuharakisha ujenzi wa madarasa hayo, kwani wako nyuma ya kaunti nyingine ambazo tayari zimekamilisha madarasa hayo.
Can we just have a children's political party where we agree that we shall complete the buildings, that by the time we leave, the 10,000 classrooms are there?
Magoha aliwakosoa wale wanaosura wizara hiyo kwa kudumisha kiasi cha pesa za kununua vitabu vya kiada, akisema serikali inatoa vitabu hivyo kwa kila mwanafunzi.
I also hear a little bit of noise that we are retaining textbook money. Of course, we are retaining textbook money because we are providing textbooks at the ratio of 1 to 1. What people should be asking us is, are books in schools?
Awali, Magoha alizuru shule ya upili ya Mseto ya Mabweni na kutua ya Tambachi COG katika kaunti ndogo ya Marani ambako alizindua madarasa mawili ya CBC na kukadhi shule hiyo tarakilishi 20.